Bwana, katika issue nyingine ambayo nataka tuzungumzie leo ni kuhusiana na ngoma ya Meja Kunta. Yes, unajua Meja Kunta of course hapa alitoa ngoma kama mbili tatu hivi. Yeah, ametoa ngoma ambayo inaitwa Chura Superstar. Inaitwa Chura Superstar. Of course ni moja ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa Meja Kunta kwa sasa hivi. Tunajua Meja Kunta bala lake ana moto fulani ambao ni mkali sana Meja. Kwa hiyo ametoa ngoma ya Chura Superstar na Chura Superstar inafanya vizuri sana, na of course ni nyimbo ambayo imetrend sana sana, na ukiachana na hii Chura Superstar bwana, kuna issue moja ambaye imetokea ya Swizz Beatz, mume wake na Alicia Keys, ambaye ameonekana akicheza ngoma ya Meja. Of course Swizz Beatz ni mtu ambaye of course Swizz Beatz ni anatoka Marekani, ni producer ambaye amefanya ngoma kali sana na wasanii wakubwa. Na Swizz Beatz bwana, nimemuona akimsupport sana Meja Kunta kwa sababu hata ile ngoma ya Wanga ile ambayo yuko na Lava Lava alimuomba Diamond. Diamond aliposti clip yake akamwambia naomba nitumie ASAP as soon as possible. Diamond alimtumia na wakawa wanaicheza sana na mke wake Alicia Keys. Sasa ameonekana ni mtu ambaye ameukubali sana muziki wa Bongo Flava. Na of course hii post niliona kwa DJ Feti. DJ Feti aliandika Meja Kunta akaweka zile emoji alafu akaandika ukipenda cha kwenu na wengine watakipenda, akamtagi Swizz Beatz. Of course Swizz Beatz anaonekana yuko sehemu fulani kama beach hivi, alafu anaicheza ngoma ya Meja Kunta ya Chura Superstar. Alichoandika, nikiingia kwenye page ya Instagram ya Swizz Beatz, of course Swizz Beatz ameposti hii clip alafu akaandika zoni, akaandika Meja Kunta Chura Superstar, alafu Ben Pol akasema pale kumekucha, Meja Kunta Official Fido Samuel Love. Swizz Beatz akaja, Meja Kunta of course alikuja akacomment pale, alikuja akacomment, alafu Swizz Beatz akaandika sound by Meja Kunta, na hisi alikuwa anawaambia watu zone zone. Babu Tale pia akaja pale zone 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 TZ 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 Jiwarawara all the way Swizz Beatz Tanzania TZ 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 zone. Yes, watu wakaja I get it Swizz, watu comment zimekuwa nyingi sana pale za wasanii kutoka Tanzania, za wasanii kutoka nje, kwa Swizz Beatz. Baada ya kuposti hiyo, Jafeti kaja pale, huyu aje tu Bongo, watu wakaanza kucomment pale. Of course ni love ambayo anaendelea kuionyesha kwa wasanii wetu wa Bongo Flava, Mr Swizz Beatz mume wake na Alicia Keys. Of course Alicia Keys ni msanii mkubwa sana, ni msanii mkubwa sana kimataifa, na mume wake tunamjua amefanya kazi na wasanii wakubwa kina DJ, kina Jay-Z, kina nani, kina 50 Cent, wasanii wengi wakubwa sana Swizz Beatz amefanya nao kazi. So tunaendelea kuona love la Swizz Beatz na wasanii kutoka Bongo na nini, na hii tunajua mke wake Alicia Keys kafanya kazi na Diamond Platnumz na amekubali sana ngoma, kwa sababu ukiangalia kwenye ile album ya Alicia Keys ngoma aliyofanya na Diamond Platnumz ndo iko yani inaongoza kwa kuwa na viewers wengi. So unaweza kuona hata yeye mwenyewe ali be shocked kidogo. Jamani, hii imekuwaje? Nyimbo nimefanya na Diamond imekuwa viewed sana na viewers wengi. Hata alicomment pale, akaongea baadhi ya vitu pale kwamba yo, nimekubali sana collab na Diamond Platnumz, ni collab ambayo inafanya vizuri na nini na nini na nini, so na vitu kama hivyo. So mimi naweza nikasema of course Alicia Keys amekuwa kusupport sana muziki wa Bongo Flava na shout out sana kwa mwanetu Alicia Keys, I mean Swizz Beatz, na yote ni connection ambayo baada ya kuanza mawasiliano na Diamond na nini, hivi vitu vilianza kuja taratibu taratibu. Tunategemea kuona Swizz Beatz akifanya kazi na msanii yoyote wa Bongo from now on, na kila la kheri kwa wasanii wetu wa Bongo Flava, kwa sababu tayari connection hiyo hapo tunayo kutoka kwa Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. Na shout sana kwa Diamond kwa sababu mimi naamini bila Diamond hata hivi vya Swizz Beatz na Alicia Keys visingeonekana. Kwa vitu vyote ni kwa ajili ya watu fulani ambao wameamua Kujitolea kwa ajili ya mziki wa Bongo Flava. Ni Elmando Pablito Escobar kutoka Bongo5. Endelea kutufuatilia na kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.